Nakiri kuupokea mwenge wetu wa uhuru ukiwa salama kabisa, unang'ara na unameremeta. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge wa mwaka 2023 kijana wetu mahiri Abdallah Shaib Kaimu. Mwenge wetu wa uhuru ukiwa mkoani Morogoro utakimbizwa umbali wa kilomita 1588, utakagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 68 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.17.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wananchi mnaonisikiliza, kwa dhati napenda kwenye eneo la nyaraka nisisitize tuendelee kuhakikisha tunaongeza umakini na uweledi, kwani nyaraka ni document muhimu sana katika masuala yanayohusu miradi. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zimebaini kwenye nyaraka zipo kodi ambazo kimsingi zimelipwa, zipo baadhi ya kodi ambazo bado hazijalipwa. Tunatambua umuhimu wa kodi ni pamoja na kuhakikisha serikali inaendelea kupata fedha hizi kwa ajili ya kuendeleza miradi na programu mbalimbali za maendeleo. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaelekeza kuhakikisha kwa wale ambao wanahusu nyaraka zinazohusiana na malipo waandae upya nyaraka za malipo ili kujiridhisha kwamba kweli zipo kodi na kwa kiwango gani zimelipwa ili kuhakikisha serikali inaendelea kupata fedha. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru inaelekeza kuhakikisha waandae upya nyaraka zinazohusiana na malipo ili tubaini malipo yote ambayo yamefanyika na tubaini kwa kiwango gani kodi zimezingatiwa na zimelipwa kwa usahihi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, agizo hilo linatolewa kutoka leo hadi siku mbili, tuhakikishe kufikia saa 10 jioni basi nyaraka hizo zimeletwa kwetu ili kujiridhisha kuhusiana na jambo hilo.
Lengo la mradi, ndugu kiongozi wa Mwenge, mradi huu umelenga kurahisisha na kusaidia huduma za mama wajawazito na kuondoa vifo vya mama na watoto kwa wananchi wa kata ya Chita na maeneo jirani ambao walikuwa wanasafiri na kutembea umbali wa kilomita 21 kupata huduma za uzazi kwa ngazi ya kituo cha afya. Gharama za mradi huu hadi sasa, ujenzi wa mradi wa kituo cha afya Chita umegharimu jumla ya kiasi cha pesa za Tanzania shilingi milioni 415,393,455, ambapo nyumba ya mganga imegharimu jumla ya pesa za Tanzania shilingi milioni 54 na inatumika, na jengo la mama na mtoto limegharimu jumla ya milioni 150 na ujenzi unaendelea. Fedha hizi zimetokana na vyanzo vifuatavyo: mchango wa wananchi ni fedha za Tanzania milioni 23,655,000 na halmashauri ambayo ni mapato ya ndani ni jumla ya fedha za Tanzania milioni 391,738,455 na senti 55. Jumla kuu ni shilingi milioni 415,393,455 na senti 55. Hatua ya mradi: ujenzi wa jengo la mama na mtoto pamoja na jengo la upasuaji, yani maternity complex, upo hatua za ukamilishaji na kufanya skimming na kuweka dari. Kazi zilizobaki ni kuweka madirisha, milango, vigae, rangi na mifumo ya maji safi na taka ambazo zitagharimu jumla ya fedha za Tanzania milioni 114 na shilingi 26,000. Kazi ambazo zinatarajiwa kukamilika kwa mwaka wa fedha mwaka 2023/2024. Manufaa ya mradi huu: kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kwa asilimia kubwa kuwapunguzia wajawazito safari ya kwenda kufuata huduma za kujifungua katika vituo vikubwa vya afya vilivyoko mbali na kata ya Chita. Jumla ya wanawake wapatao 20,659 wa umri wa kuzaa kata ya Chita na kata jirani wanatarajiwa kupata huduma katika jengo hili.